This is what has happened to the vehicle for Kanini Kega, the member for East African Legislative Assembly and the former MP for Kieni. Actually, this was a clear attempt to take away his life. And even when the police were not able to take away his life, they have used guns to destroy his vehicle. We have just given the OCS here the butt of the gun, which has been left here, because they were so angry, so annoyed, so forceful. Even the gun has broken, and the butt of the gun was left here. We are saying now, Murkomen has been talking about that we have goons.
Wakenya, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Kanini Kega kuweza kuvamiwa. Kabla tujaendelea, usisahau kusubscribe, like, comment, share, utakuwa umenisaidia zaidi. Kanini Kega aliweza kuvamiwa baada ya mkutano au wakati baada ya walipomaliza kampeni yao alipokuwa anarejea nyumbani. Inasemekana kuwa hakuweza kuvamiwa na wakora au wezi, bali ni polisi, na aliweza kuvunja kioo la gari, na inasemekana kuwa ni polisi ambao aliweza kumvamia na hawakuwa na nia ya kumuumiza bali kumuua, lakini aliweza kukimbia na kujiweka usalama. Inasemekana kuwa hawa polisi walikuwa na hasira mingi. Kifaa ambacho walichokitumia si mikono wala mawe bali ni bunduki, na inasemekana kuwa pande ama sehemu la bunduki liliweza kupatikana pale ndani. Wanasema kuwa aliweza kukimbia na kuenda kujificha. Alisaidiwa na familia moja ambayo waliweza kumweka na ajue hata hawa watu ni akina nani, na anahofia kuwa anaweza hatarisha maisha yao. Alisikika akiambia Rais Ruto kuwa hawezani na yeye na hataweza kumwangusha chini, bali anaye Mungu. Anasema kama si Mungu kuweza kutuma hawa watu na kuweza kumwepusha na kifo ambacho alikuwa amepangiwa siku hiyo, aliweza kuepuka. Na anasema kuwa atazidi kufanya kazi kusaidia wananchi na hataweza kusimama na Rais Ruto, na kama anajaribu kumuua akae akijua kuwa Mungu yupo na Mungu ambaye anayemuomba ni Mungu wa kweli. Cha kushangaza sana ni hii serikali, nani ambaye anaweza, yani hadi wanapigana kwao hao kwa wenyewe. Kuna wakati ambapo Bwana Murkomen aliweza kusema magoons ama wakora ambao wanaweza kuvamia watu ni vijana ambao wanalipwa na wanasiasa. Na sasa la kusikitisha ni kuwa waliojaribu kumuua ama kumangamiza Kanini alikuwa polisi. Sasa cha kustaajabisha ni kuwa polisi hao wenyewe ndio wanafaa waweke maisha ya binadamu ama raia kwa usalama, na hao ndio ambao wanajaribu kuua Bwana Kanini. Tukio hili liliweza kushangaza wengi, na kwenye mtandaoni watu wanashangaa kwa nani ambaye ama dunia inaenda wapi, hadi mapolisi ambao wanalipwa kusaidia wananchi wanaweza kuwavamiwa. Kabla tujamaliza, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Utakuwa umenisaidia zaidi. Tuonane kipindi kijacho.
This is what has happened to the vehicle for Kanini Kega, the member for East African Legislative Assembly and the former MP for Kieni. Actually, this was a clear attempt to take away his life. And even when the police were not able to take away his life, they have used guns to destroy his vehicle. We have just given the OCS here the butt of the gun, which has been left here, because they were so angry, so annoyed, so forceful. Even the gun has broken, and the butt of the gun was left here. We are saying now, Murkomen has been talking about that we have goons.
You can see I'm under attack. I've been chased by armed police officers. They pointed guns at me. We were only able to escape. You can see I'm being hosted by these children. Ruto, you are not going to kill us unless you kill all of us. But we are not going to relent. You wanted to kill me over 3 vehicles. You have even sprayed my vehicle. I am only alive by grace of God. But we are not going to relent on the fight. I want to tell Kenyans that I'm temporarily safe in this house. Andũ a nyũmba, ndĩmwĩre niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta marĩa ndona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ.
Nĩ kũragwo ngũragagwo nĩ andũ mena mĩcinga na nĩ borithi. Ngari ithatũ igũtũhingĩrĩirie kuma tukiuma Karau njĩra ĩno ya gũka Nyahururu. Ona tuma oro hau Karau taũni andũ acio maruta mĩcinga manyonia mĩcinga niho njĩrire Ndiki ndereba wakwa ndamwĩra ĩno nĩ mĩkora nĩ andũ marenda gũtũhingĩrĩria. Ndiki etha njĩra ahanyũka twahanyũka biũ twamatiga ona Ngai nĩ mwega tondũ magũtuonereirie mĩcinga ona nĩ kwenda nĩ anga mũcinga waga kũrathũka. Mũnyaka twoka gũkũ nginya gũkũ ndĩ na nĩngwanĩrĩra njuge ndĩ gũkũ Njororoko tondũ nĩkuo ndĩ. Na aya nĩo andũ arĩa mandeithia, andũ a nyũmba mahingũrĩra gũkũ ndaingĩra gũkũ kwao na nĩ gũkũ kwao ndĩ no muone nĩ gũkũ kwao ndĩ. Nao mabuata ngari harĩa ĩrĩ mamĩhũra na rithathi no Ngai nĩ mũnene matigũtũgiria. Muoyo nĩ Ngai ũheanaga mũtigũtũraga ona mokorwo mũgũtũraga gĩtũrage ithuothe.
Ako chini.
Nigetha tuthure Sami Douglas Kamau, Sami Douglas Waweru. Ya mwisho tumeona Murkomen na wengine wakitisha Rigathi Gachagua, ndio wakwenda kabisa, kwenda kabisa, kwenda na makageria gũtũkuhĩrĩria haha. Ya mwisho shaitani acio mangĩrohe nda magĩcũnga. Tumeona kina wakwenda kabisa, tumeona kina Murkomen na ndio hawa wanapitia juu akiwa na Sudi ndani kabisa, kwenda kabisa, kwenda Kasongo, kwenda Kasongo. UDA ilizaliwa hapa Rurii Olkalou Ward, lakini tunataka kutangaza mazishi. Wachanani na sasa wameenda. Tunataka kutangaza mazishi ya UDA tarehe 16 mwezi huu hapa Olkalou. Asanteni sana na Mungu wa.